Asante sana Felista Masai kutoka studio namba 1. Na mpendwa mtazamaji, ni wakati mwingine mzuri napokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim, niko na Elvan Istambuli mchambuzi wetu, na mada ambayo tutajadili leo ni kuhusu kuzuiwa kusomwa kwa mapendekezo ya bajeti mbadala ya kambi rasmi ya upinzani bungeni. Istambuli, leo kambi rasmi ya upinzani bungeni ilikuwa iwasilishe bajeti yake, lakini Mheshimiwa Spika amezuia bajeti hiyo isiwasilishwe na kusababisha wabunge wote wa upinzani kutoka nje. Unaweza kutuambia kwa nini bajeti hiyo imezuiwa kusoma?
Kwa mujibu wa Spika Job Ndugai kaeleza kwamba kuna matatizo ambayo yametokea pale kuhusiana na uwasilishwaji wa bajeti hiyo, lakini sasa maneno ya spika na maneno ya mwakilishi au aliyesimama mbadala wa kiongozi wa upinzani bungeni Freeman Mbowe, Bwana David Silinde, mbunge wa Mbozi Magharibi, yanatofautiana.
David Silinde.
Spika anadai kwamba ile bajeti ya upinzani ilichelewa kuwasilishwa ofisi ya katibu wa bunge. Na akasema kwamba ile hotuba imewasilishwa leo asubuhi. Lakini Silinde yeye kwa upande wake anasema kwamba ile hotuba ilikuwa imeandaliwa jana na saa 8 kamili mchana waliwasilisha kwa katibu wa bunge, lakini wakakuta katibu hayupo na mmoja wa wakurugenzi pale wa bunge wakamwambia kwamba aiwasilishe leo. Sasa leo alipopeleka ile hotuba akaambiwa kwamba tayari umekiuka taratibu au kanuni zao kwamba inatakiwa ingewasilishwa mapema zaidi. Kwa hiyo pale ukiwasikiliza hao watu wawili unaona kwamba kila mmoja ana kauli tofauti. Sasa nani kakosea au nani amepatia, sasa hilo ni jukumu lao wenyewe wabunge huko.
Zipo taarifa kwamba bajeti hii imezuiwa kusomwa kwa sababu ndani yake kuna maneno mengi ya uchochezi ambayo hayafai na ndio maana spika ameamua kuizuia isisomwe. Je, madai haya yana ukweli wote?
Madai hayo siwezi kuthibitisha, lakini kama ile hotuba ambayo imesambaa mtandaoni sasa hivi kama ndio yenyewe ya wabunge wa kambi ya upinzani, basi naweza nikasema kwamba ina mambo fulani fulani ambayo hayahusiani kabisa na bajeti kuu ya nchi, kwa sababu kuna mambo fulani fulani yameingia mule ambayo yanahusika na wizara nyingine kabisa, tofauti kabisa na bajeti ya nchi. Kwa hiyo kama ni hivyo, itakuwa kweli kuna baadhi ya maneno pale ambayo hayakustahili kuingia kwenye bajeti kuu ya serikali. Na nafikiri walifanya hivyo baada ya kukosa nafasi ya kuwasilisha bajeti zao za wizara mbalimbali kutokana na kile ambacho kilidaiwa awali kwamba waandaaji wao walifukuzwa na spika, lakini baadaye pia kambi yenyewe ya upinzani ikaamua tu kwamba kama ni hivyo basi hatutawasilisha bajeti yoyote, tutakuwa sisi tunasikiliza tu bajeti ya upande mmoja ambayo ni ya serikali.
Kama hali ikienda namna hii sasa, hii bajeti isiposomwa kabisa bungeni, unafikiri kutakuwa kuna madhara gani?
Madhara yapo kwamba kwa sababu ile document haitawasilishwa bungeni, lakini kama ni baadhi ya mambo fulani fulani ambayo ni ya maana kwa taifa hili, watakuwa na nafasi ya kueleza bungeni, na kwa sababu wakati baada ya bajeti hii ya Dr. Waziri wa Fedha Dr. Philip
Mpango.
Mpango kusomwa, kuna siku 7 za wabunge kujadili bajeti, na katika kujadili huko naamini kabisa kwamba spika atawapa nafasi wabunge wa upinzani ambao watapata nafasi sasa ya kusema yale ambayo labda hayakuwasilishwa kupitia bajeti yao, na kumbukumbu zitakuwepo kwa sababu ndani ya bunge kuna Hansard. Kwa hiyo yale mambo yote ya maana ambayo wanaamini kabisa kwamba yanastahili kuwepo kumbukumbu ndani ya bunge na wananchi kusikia, watapewa nafasi, watajadili.
Naam, asante sana Stambuli. Na mpendwa mtazamaji, mpaka hapo tumefika mwisho wa uchambuzi. Kumbuka tulikuwa tunajadili kuhusu hotuba ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kuzuiwa kusomwa bungeni mjini Dodoma siku ya leo. Jina langu naitwa Aziz Hashim, nilikuwa na Evan Stambuli na kurejesha studio namba 1 kwake Felista Masai kuweza kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine.